Hapana baba, naomba unisamehe. Najua nimetia hasara kubwa sana, ila nakiri nimekosea. Naomba unisamehe. Mimi ni mwanao, nimetambua wapi nilipokosea, kwa hiyo ndio maana naomba msamaha.
Kwa hiyo wewe mpumbavu mwenda wazimu. Kwa hiyo unakosa ili uombe msamaha. Unakosa kwa sababu unajua kuna samani.
Imebaki giza. Haya ni madhara ya mali, yanachoma kama moto moyoni, yamevunja familia, yameacha vidonda visivyopona.
Max, cool down. Unajua hasara iliyopatikana ni kubwa sana. Kwa hiyo lazima baba awe na hasira. Naomba nikushauri, mpe baba muda na hasira zitatulia, afu utaongea naye ataisha.
Alafu na wewe kimya, acha kuninafikia. Wakati baba anaongea hapa umenyamaza kimya, alafu sasa hivi unaanza kunisani. Mpuzi ni na wewe, achana na mimi.
Mikononi, lakini hatuna amani ndani. Tulicheka zamani, sasa ni lawama tu. Tulikuwa kitu kimoja, sasa hatutambulia. Haya ni madhara ya mali, yanachoma kama moto.
Shit. Yaani tunakaa namtetea.
Yuanzaga na upendo, mioyo safi isiyo na doa, mligawana kila kitu bila hofu wala choyo. Lakini tamaa ikiingia, roho zinaanza kubadilika, ndugu wanakuwa maadui kwa kitu kisicho na pumzi. Tulikuwa pamoja, sasa kila mtu kivyake, furaha imepotea.
Hivi Q ina maana gani? Yaani kwa nini Q? Na kwa nini inatumiza kichwa sana hii neno Q?
Yameacha vidonda visivyopona. Tulipigana bila huruma, tukasahau tulikotoka. Haya ni madhara ya
Yaani ni bora hata ingekuwa cute, mwishoni angeweka T. Sasa hivi kuna QN. Ah, au hii N ndio jina la baba yake. Lakini kwa nini Q? Tutaendelea kumuita hivi mpaka lini?
Nakutetea.
Unamtetea?
Yuanzaga na upendo, mioyo safi isiyo na doa, mligawana kila kitu bila hofu wala choyo. Lakini
We vipi? Unamtetea ni nani?
Da. Yaani nimeota ndoto ya ajabu kweli kweli. Yaani nimeota kwamba baba anamgombeza mdogo wangu na kumwambia kwamba amepoteza pesa nyingi sana za kampuni. Sasa sijajua ndoto ilikuwa na maana gani na sijajua hiyo sehemu ni sehemu gani.
Ah, Q. Yaani mpaka sasa hivi hujajuaga tu kama ndoto za mchana zinaga maana yote. Hizo ni ndoto tu, achana nazo.
Ah. Sawa. Vipi baba yako anasemaje kuhusu vitu ambavyo tumeviandika?
Ah, kuhusu baba yeye hana shida.
Kwa sababu kashanielekeza eneo, kwa kama una nafasi twende tukaliangalie.
Basi sawa, tusipoteze muda, maana kwa sababu wanasemaga mchezo wa mbwa wenyewe ukiwa wa moto eh? Tulifuatia hili swala, maana tumekaa tu nyumbani hatuna kazi yoyote.
Ndio maana ala mwenyewe kwenye migomba mpaka unaota mambo ya makampuni kampuni.
Haya, tuondoke.
Haya, tuondoke.
Inawezekanaje Kiumbani aje hadi hapo na watu wasimuone? Ila huu ni uzembe wa baba, maana wafanyakazi wote ni wapya. Sasa nafikiri angewaambia ingetusaidia kwa sasa, maana hata Kiumbani akija pale hakuna atakayemtambua, na inaonekana dhahiri shahiri Kiumbani akili zake zimemruka, maana alikuwa anakimbia kama chizi aliyekosa mwelekeo.
Vipi tena? Mbona umerudi haraka haraka namna hii? Hivi ni kweli umehakikisha kabisa kwamba mama yako kapakia gari akaondoka, au ulivyomfikisha tu wewe umegeuka? Maana najua wewe na stendi hampatani, sijui unakimbia kitu gani?
Ya, nimehakikisha kabisa amepanda gari. Alafu baba, mama narudi lini kwani? Maana unajua kabisa mi siwezi kukaa mbali na mama.
Kama unanyonya vile. Sasa sikiza, mama yako hatachelewa, maana alichokifanya ni kwamba anakwenda kusalimia watu tu, na si unajua tena ukifika kule kijijini lazima waone ndugu jamaa na marafiki. Kwa hiyo akimaliza itakuwa ni safari ya muda mfupi tu, akimaliza anarudi.
Basi sawa, kama ni hivyo hamna shida. Alafu dada na Kiu wako wapi kwani?
Walitoka muda usiozidi robo saa hivi, wamekwenda kuangalia eneo la kuhifadhi kuku.
Sawa, basi mi niko ndani, ngoja nipumzike.
Sawa sawa, na mimi natoka kama nilivyokuambia.
Hanifa, kiukweli kabisa hili eneo sio kwamba baya sana, lakini kwa ushauri, kwa sababu tunaanza hii kazi, tutatumia nguvu kubwa sana kwenye kulirekebisha. Angalia kama kuna mabonde, inaonekana maji yanapita humu. Kwa hiyo tungeenda kuangalia labda eneo jingine kama itakuwa liko sawa, tuweze kufanyaje, tuweze kuweka mambo sawa, au unasemaje? Nadhani wewe mwenyewe unajionea, lakini vitu vingine sio lazima nikwambie. Hanifa,
Umenishtua. Ah, okay. Vipi, linafaa si ndio? Basi sawa, kama linafaa mi naomba tuende tukamwambie baba ili tuanze kazi mapema. Si unajua tuna muda wa kupoteza.
Hivi naongea na wewe, uko wapi? Una mawazo gani? Nimekuambia ile eneo halifai. Tuweze kuangalia sehemu nyingine ambayo baba yako kakwambia, kwa sababu kakwambia ana maeneo mengi. Hapa atatumia gharama kubwa, nimekuambia mama.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Naomba tuende kwenye maeneo mengine maana amenionyesha mengi.
Okay. Vipi lakini uko salama?
Ya, niko sawa.
Kweli? Haya. Twende.
Asante Thomas. Unajua kuna watu wananishangaza sana katika ulimwengu. Wanafanya mambo ya kitoto. Mr. Momba akaamua kukimbia na familia yake. Ni baada tu ya kujua Hashim Kambi amefariki. Naona anajisumbua. Kwa sababu mchezo mzima kila kitu nafanya na mke wake, na yeye hajui chochote kinachoendelea. Sasa kanikimbia au kajikimbia? Yaani ni sawa na mtu kukimbia, angalia kuwa kivuli chako kinakufuata. Yaani popote atakapoweka mguu wake na mimi wa kwangu upo hapo. Kwa hilo wala sina shaka.
Sasa hapo inabidi tufanyeje? Mimi nilikuwa na wazo kidogo. Inabidi tufuatilie familia ya Mzee Kambi na tuweze kupoteza ushahidi kabisa.
Thomas, unataka kumaanisha familia yote ya Hashim Kambi tuimalize?
Ndio maana yake. Inabidi tuchukue maamuzi ya haraka sana, kwa sababu huwezi kuwa na pesa alafu ukaishi maisha ya pressure. Kwa hiyo lazima tufanye hivyo.
Thomas, kwa sasa tusifanye haraka. Hebu ngoja kwanza nilifikirie hilo, alafu nitakupa majibu. Hiyo neno imekaaje?
Sawa, lifikirie hilo, lakini jitahidi umtafute Zungu, atakupa majibu mazuri.
Sawa, nitamshirikisha Zungu, alafu kwa chochote kitakachojiri basi usijali afande wangu, nitakupatia majibu.
Yeah. Fanya.
Ni madhara ya mali yanachoma kama moto moyoni, yamevunja familia, yameacha vidonda visivyopona.
Cheers.
Tulipigana bila huruma, tukasahau tulikotoka.
Mo, kwa sasa nilikuwa naomba usitishe kwanza hiyo kazi, maana inavyoonekana Kiumba ni yupo,
Ni sawa, najaribu kuelewa, ila mpaka sasa hivi najiuliza maswali na pia sipate majibu. Kama Kiumba ni yupo, ni kwa nini asionekane ili asiweze kusumbua watu vichwa?
na ndiyo kitu ambacho najiuliza mpaka sasa hivi, ni kwa nini Kiumba anajificha?
Look, inatupaswa kuwa makini sana, kwa maana haya mambo yanayoendelea si bure, kutakuwa kuna kitu.
Ya, itanibidi nifanye uchunguzi haraka iwezekanavyo, ili tuweze kujua nini kinachoendelea na tuweze kuweka mambo sawa.
Sawa.
Angukia, najiuliza mimi ni nani? Kumbukumbu zimefutika, sijui nitafanya nini. Nimeamka nikiwa sina kitu akilini, naona miujiza ya Mungu dunia. Nitakuwa mgeni wa nani? Nitapokelewa na nani? Wanajua sipo
Q.
Niambie.
Yaani kwa hiki unachokifanya siamini macho yangu, kwa sababu sikuoni kwa hapa tu, na kuona mbali sana.
Mbali? Yaani una maana gani kusema hivyo kama unanionea mbali?
Nikiwa na maana ya kwamba we ni mtu ambaye ukitoa wazo, wazo linaanza kufanya kazi kabla halijaanza kufanyiwa kazi. Yesu, umenielewa hapo? Kwa sababu yani umetoa wazo la mabanda limefanikiwa. Yaani sasa najiona ni mtu ambaye nimepiga hatua moja kubwa sana, kwa sababu sio kitu rahisi ujue. Yaani hata baba haamini. Yaani kwa kifupi tu nafurahi sana kukutana na wewe.
Sio mbaya, ila tu labda nikwambie tu, kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yote ndio anayafanya. Unapoonyesha nia ndio njia inapoonekana, na ndio maana wakasema kwamba penye nia pana njia, na maamuzi sahihi hufanyika kwenye wakati sahihi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba huu ndio wakati sahihi. Anifa, muombe sana Mungu na kusisitiza tena, muombe Mungu kwa kila jambo, utafanikiwa. Haya, mimi ngoja nikaendelee na kazi.
Kwa ukweli usisemwe, ukweli lazima usemwe.
Kwa ukweli gani bwana? Acha mimi niendelee na kazi. Wewe una maneno mengi sana.
Wanajua sipo duniani, kwa uwezo wa Mungu nimemshinda shetani.
Mabati tukiweka kwa hapa nadhani atapendeza yazibezibe hapa.
Pinga, unachosema wewe ni kweli, lakini mabati sasa hivi yatakuwa hayana kazi kwa sababu tukiweka kwa mabati yanaleta joto na joto likizidi mayai huwa yanaharibika. Kwa hiyo huku tutaweka wavu, halafu huku sasa yatashamiri mabanda ya kuku.
Kweli. Yaani wewe una akili sana. Bazakio, mimi nakupa hongera yako. I say, kiukweli leo tumefanya kazi kubwa sana. Kupasafisha hapa hadi pamekuwa hivi, mimi nakupa sana hongera wewe.
Mpinga, labda tu nikwambie kitu kimoja. Kwa kumshukuru ni Mwenyezi Mungu. Maana Mwenyezi Mungu asingetupa uhai na asingetupa akili, nadhani tusingeweza kufanya vitu vyote. Mungu anapokujalia uhai na uzima na afya tele, vitu vyote unavifanya. Halafu maamuzi ndio huwa kila kitu. Umenielewa? Halafu mshukuru sana Mwenyezi Mungu nyie kupewa wazazi ambao wanawasikiliza. Lakini baba yako na mama yako ndio wamekuwa kipaumbele kwenye mafanikio yenu. Mtafika mbali, maana wazazi wanapofungua nafsi zao, hata nyinyi wenyewe mnapata baraka tele.
Ni kweli, lakini vipi kuhusu hiyo kiu na hii hapo kifuani? Uage na maana gani? Kwani yani haujapata chochote mpaka sasa hivi, labda hata kumbukumbu kurudia hata kidogo?
Yaani kiukweli ningejua kirefu chake nadhani ndo ningelijua jina langu na kumbukumbu zangu nadhani ndo zingekuwa zimerudi. Natamani sana kurudi nyumbani kwetu, natamani nijijue yaani nimetoka kwenye familia ya aina gani.
Sawa, ila usijali sana. Kikubwa kumuomba Mwenyezi Mungu na imani atakurudishia kumbukumbu zako na utajijua wewe ni nani.
Na hilo ndo limebakia tu. Mwenyezi Mungu atakaponijalia mambo yatakuwa sawa. Tunatoa na hayo mapipa ili pawe pasafi pote hapa.
Sawa.
Sijui nilipo.
Kwa sasa nadhani kila kitu kipo sawa. Hivyo basi ni mwendo wa kumwagilia moyo kwa kwenda mbele. Okay. Basi ningeomba tuonane ili tuongee vizuri. Sawa.
Ndoi machozi wala haizui maumivu. Tuliyoyapanda leo ndiyo tunayavuna kesho.
Naona paka mkimbizi. Kapanya unajitawala.
Wakati unaniona mimi ni panya, basi mimi nakuchukulia kama sisimizi, yaani haujai hata mkononi. Kwa hiyo haunitishi na wala unisumbui kwa chochote kile.
Roko, nafurahi sana kusikia hayo maneno yako uliyoongea. Ila unatakiwa utambue, nimeshindana na watu wakubwa wenye nyadhifa zao mbalimbali. Sijajua utakuwa ni nani. Ila tu acha nikwambie, jipange na ujiandae kumfuata huyo rafiki yako uko alipo. Alafu sasa sijajua hako kamdomo kako utaongelea chini ardhi au juu ya ardhi.
Bravo sana Madam Mary, unaonekana una ushujaa sana na maneno yako yana ujasiri ndani yake. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Ukitaka kuandaa vita aina yoyote, basi uhakikishe jeshi lako liko imara na sio unakuja kilele mama. Sisi unanielewa?
Nimekuelewa. Upo jasiri sana, unajimudu. Uwaga sipendage kuongea sana. Mtazamo wako mimi unaniangalia kwa wasiwasi. Karibu kwenye mapambano.
Nakushukuru sana kwa kunikaribisha, lakini pia nakuhurumia utakavyojutia ukarimu wako. Alafu kitu kingine, mi wala sikuangalii kwa wasiwasi, labda wewe ndio unaniangalia mimi kwa wasiwasi. Na kitu kingine, ipo siku nitakuja kukushangaza na kumuona Kiumba nikasimama mbele ya macho yako.
Hatuna amani ndani. Tulicheka zamani, sasa ni lawama tu. Tulikuwa kitu kimoja, sasa hatutambulia. Yani madhara ya mali yanachoma.
Wewe, kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapo?
Mama kiukweli nakuchukia. Najuta kuwa na mama kama wewe mwenye roho mbaya.
Nyuma ya pazia ni nani atapo, yote yasingenikuta, yote haya tabu nazizipata. Nalia, nalia, kisa sina mama, baba halitambui hili nalopitia. Nafuta chozi la kulia, kushoto lanibubujika.
Lakini mimi nilikuwa nina jambo. Sikujua kama yeye hajala.
Ila watu wenye mama zao, yani wanafanya tu chochote kile wanachojisikia, ila sisi sasa ambaye hatuna mama, yani mpaka hadi tuombe, na kuomba kwenyewe unaweza ukapewa au usipewe.